Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshaje hapo ulipo? Ulikula sikukuu ama sikukuu ilikuwa hujui kama ipo? Ulipewa mwaliko ama ulikuwa unasubiri kuview status? Asalamu alaikum ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu, tuendelee mbele na hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe lina habari gani? Wanaotupa laini baada ya kukopa waibua BOT. Mtu anakopa 20,000, 10,000, 30,000, laini ngapi? Anakusanya kama 700,000. Anavunja laini zote, anasajili nyingine, wanamwomba mtu amsajilie laini. Unakuta mtu kwenye mfumo anasoma ana laini 20, lakini wewe patikana ni moja tu. Fanya mchezo ni unampa mtu, unamwazima simu, anachukua, anakopa, anasongesha, anabustisha, sio anafanya nini huko. Baadaye unashangaa tu, we laini yako inadaiwa, mbona mimi si yako hapa? Kumbe kuna mchizi ulimkabidhi laini akakopa akasepa. Sasa yaonya kutupa laini za simu hakufuti deni la mkopo. BOT imeonya. Yaani wewe baada ya miaka 7 una apply sijui nini, kuna vyo unadaiwa. Lipa. Habari ya pili, vinywaji juani kiini saratani ya utumbo, ini, maradhi ya figo. Unaenda dukani unakuta mavinywaji yamepangwa nje hivi, yanapigwa na jua mpaka yanatokota hivi. Jua kali, unaagiza kinywaji hivi unaonja hivi hata ladha imekata. Alafu wewe bado unapiga tu, unabubunya tu, unabubunya tu, kutoka hapo unaenda unakula mavyakula. Nauma nimelogwa sijui nini na nini na nini, kumbe mavinywaji yaliyopigwa juani. Na sasa hivi ametoka kupigwa juani, sasa hivi anapigwa na mvua. Vinywaji havielewi. Unachombolewa, unaambiwa tu kunywa, unakunywa hakina taste, lakini unaambia ndio ladha yake. Ladha gani? Hakunaga hicho kitu. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe, ugonjwa waua ng'ombe 750 nyanda za juu kusini. Ehe, ule wakati wa kuwa makini ndo huu hapa. Unauziwa nyama kilo 5,000, nyama kilo 3,000. Unajiuliza vipi? Kumbe watu wamechinja vibudu wameingiza sokoni. Poleni sana wafiwa kwa ng'ombe 750, sio ng'ombe wachache. Poleni sana jamani. Ng'ombe pia unakuta wameacha yatima, wameacha wajane. Unakuta kuna ng'ombe alikuwa anampenda ng'ombe mwenzake. Unakuta kwenye hao 750 amefariki naye maskini ya Mungu ng'ombe. Kuna ng'ombe anaitwa Asha, kuna mwingine anaitwa John, mwingine amepewa majina, mwingine amepigwa chata huku kwenye nanilio ngozi. Lakini amepata msiba. Unakuta ng'ombe mwingine alikuwa ananyonyesha hanyonyi tena. Mwingine alikuwa na katoto. Poleni sana jamani wafiwa wa ng'ombe, lakini poleni pia wale ambao mtabahatika kuuziwa vibudu. Usinunue nyama ya bei rahisi au nyama ya shortcut. Kuna nyama zimepimwa na zina muhuri kabisa na zingine zina saini kabisa hivi kwamba hiyo nyama ni salama. Hilo ni gazeti la Nipashe. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Habari Leo. Askari mgambo watatu mbaroni kifo cha fundi simu Mwanza. Hivi askari mgambo wengine wanajionaje? Wanajionaga wapo juu ya sheria. Yaani kuna askari mgambo wengine wanajionaga wao ni zaidi ya wanajeshi. Hata mwanajeshi akitokea anajiona mimi mbona kama mdogo tu mbele yao. Yaani unakuta mwingine anafika sheria isemi hivyo, lakini anaharibu mavitu ya watu. Mimi sijui unajua mafunzo niliyopitia. Sio hey, kumbe hamna chochote, kapewa tu gwanda alinde sehemu tu hapo kwa niaba ya. Unajiona nani askari mgambo? Unajiona mjeda, si ukapigane Irani. Wewe kombora tu ya maneno unaishindwa, utaweza kombora lenyewe? Unarushiwa tu maneno, unabutuka huko unaanza kuharibu mavitu ya watu, utawezana na makombora yenyewe? Habari katika gazeti la Mwananchi, simulizi ya maumivu ya wanafunzi kusaka elimu. Licha ya jitihada za serikali kujenga shule za sekondari katika kila kata nchini, uchunguzi wa Mwananchi umebainika kwamba baadhi ya wanafunzi hao wanatembea umbali mrefu kwenda shule na kurudi. Unakuta kwenda kurudi, kwenda kurudi kilomita 7 mpaka 15 kwa siku. Kuna haja ya kumtafuta wanariadha au watu nini mazoezi kwa ajili ya wanafunzi, wakati mmeshaona kwamba wanatembea maumbali marefu. Kuta mwanafunzi anatembea hapo, anafika shuleni hivi kipindi nacho ndo kimeisha. Inabidi aanze kurudi nyumbani, anafika nyumbani ndo kumekucha, napo atakiwa arudi shuleni. Kwa hiyo kazi yake ni kwenda shule na kurudi, kwenda shule na kurudi, miaka inaenda, baadaye jiajiri. Jamani, tuone namna ya kunaniliwa hao kuwasaidia wanafunzi, sio najaa kwenye mavituo, kondakta anambia kuna kupanda bora ile taarifa iliyokujaga ya mabasi yao yafike jamani, wapandage huko na sisi wengine tuchongeshe ma uniform tupandage mabasi ya wanafunzi, tanywaga na hizi ndevu. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tuende katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru inasema ripoti maalum, mbinu muhimu kujikinga na radi. Siku hizi radi inapiga mpaka unasema ni mwisho wa dunia, kwani jana nilifanya dhambi gani? Radi inapiga mpaka unaamua uingie kwenye kutubu, unaingia kwenye toba. Mungu ni rehemu. Mimi mtoto wako nimekosa, kama ni mwisho wa kwenda na leo sasa hivi kuja heaven, naomba nisamee. Sababu radi inapiga ambao mpaka chini chini hivyo. Wale wengine wanasemaga hey, hii radi mbona kama vile imetumwa. Hey, imetumwa na nani? Hey, mbona haijatumwa na ya kutolea? Au ndio hilo unatoka nje unachukua simu yako uanze kurekodi, subutu uone show yake. Kiini cha kupiga miti na nyumba chatajwa, watumiaji wa simu watahadharishwa. We ambao unarekodi ili baadaye uposti, tutakuposti wewe kwenda mbinguni. Toka urekodi na rekodi radi. Moja kwa moja tuende katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti inasema bibi aliyeamua kutoka kivyake. Jina la Michelle Lamy lina uzito katika umaarufu mkubwa kwa mujibu wa Wikipedia na mitandao mingine inayokusanya taarifa za watu maarufu. Tunamwona hapa bibi kama vile kijana amejiamua kujiongeza, ameamua kutoka kivyake, yupo katika ulimwengu wa mitindo na manini. Kusoma utajua anafanya nini hapo katika gazeti la Mwanaspoti. So tunakaa na bibi zetu mwendo wa kutoa laana tu. Mji nyumbani kunitembelea laana, utalaaniwa wewe. Jiongeze. Mwendo tu wa kutoa laana. Au uje nyumbani kunitembelea. Tunafanyaje sasa? Bibi jiongeze bwana. Sasa hivi na wewe kijana sasa hivi tafuta maisha ili ukizeeka usianze kutoa laana kwa wajukuu. Mtalaaniwa nyinyi, enzi zetu sisi kipindi hicho wanaimba kuna huyu kijana Diamond tulikuwa vizuri. Wekeza. Habari nyingine katika kurasa za michezo Mwanaspoti, gazeti hili anasema hali ya hewa kuhusu Diarra. Diarra, hasira, Diarra hasira. Yaani mimi naona kama ni mapenzi mema ya timu yaliyopitiliza. Yaani unapenda afu unapitiliza. Muda wa kutoka akapungia waandishi. Waandishi hai. Ila Diarra mdaka mishale akatuonyesha mishale waandishi. Haya, kutikavu, vikao vyaanza, wachezaji wapewa mapumziko. Kutikavu, namuona kocha hapa akiwa ametulia anaangalia chini. Kutikavu. Hizi timu zetu za Kariakoo, kocha unatimuliwa mtandaoni wewe hata hujui. Unaenda mazoezini kumbe unakuta kocha mwingine, wewe ni nani? Mimi si kocha wa timu. Mbona huyu hapa kocha mpya? Hatari sana. Utafanyaje sasa? Ndo mambo kama hayo eh? Yes, twende moja kwa moja katika kurasa za michezo gazeti la Uhuru. Siri Mtibwa kuivimbia Yanga yavuja. Unaona wachezaji wanavyoshangilia draw na timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Unaona wanavyoshangilia na nini kunilio draw. Tafanyaje sasa? Tafanyaje sasa? Habari nyingine katika kurasa za Uhuru, serikali kujenga uwanja mpya wa michezo Mwanza. Na mimi ni suggest tujengeni uwanja juu, wekeni samaki au kwenye ile kuta zile mnajenga likuta ambalo lina vioo afu samaki wanakuwa kwenye yale mavioo, au uwanja uwe na shape ya samaki. Amuoni mtafutie utalii uwanja wenye shape ya samaki, fishi. Au basi imeshindikana kuwakamata, eti kukamata samaki, kujenga kwa kama samaki ipigwe mawe, kuna yale mawe kwa uwanja ule, kuta zake yanapangwa yale mamawe, afu katikati mnapiga tu nyasi. Inakuwa ni ubunifu, lakini mmetumia gharama ndogo ya kutumia tu yale mamawe. Mnaonaje serikali? Nimewapa wazo, naombeni 10%. Tunafanyaje sasa? Ni tunamalizia habari hizi katika kurasa za michezo, gazeti la Nipashe. Simba yavunja rekodi ligi kuu, ni ile ya sare nyingi msimu huu katika michezo yake ligi kuu kulinganisha na Yanga. Watu wanashindania sare, ona wanavyoshindania sare. Habari nyingine, Yanga kuketi chini kutaka mpaka mnanifanya nakosea. Yanga kuketi chini Kutafakari sare zao. Sasa sare hiyo, sare wameshindwa kuitumia kwenye sikukuu ya Idi, basi hiyo sare mimi nashauri waitumie kwenye sikukuu ya Pasaka, maana imekaribia. Tunafanyaje sasa timu zetu hizi? Wametoka kudraw. Wale wengine nao jana wamekandamiza wengine goli 3 na wakandamiza walipa kodi goli 3. Itakuwaje sasa na timu hazieleweki hizi? Mtalimwa kodi au mtafanyaje? Watu wa kodi wamepigwa goli 3 jana. Arsenal! Arsenal! Wazee wa vikombe Arsenal. Arsenal. Ai, Arsenal, Arsenal. Ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Usisahau kushare, subscribe, kulike, kucomment. Kumbuka tu kesho asubuhi tunakutana tena kwa ajili ya Pepa Toku. Nyuma ya kamera anaitwa Mask.